Karibu mfuatiliaji wetu wa chaneli yako pendwa ya Manuva Max, karibu tuhabarishane zile habari mbalimbali ambazo zimetujia siku hii ya leo. Ila kabla ya yote nakusihi usubscribe ili uweze kuwa kwanza kuzipata zile taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa tumeziachia hapa. Tunajua kwamba leo ndo ile siku ya kilele cha tamasha la Simba, yani Simba Day, ambapo tamasha hilo litaambatana na matukio mbalimbali katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Pia unaweza ukapita katika eneo la comment na ukatuachia maoni yako juu ya mada ambayo tunakwenda kukuhabarisha siku hii ya leo. Sasa katika kilele hiko cha Simba Day, Simba Sports Club watakwenda kumenyana na wageni wao ambao wamewakaribisha wakitokea katika nchi ya Ethiopia. Hawa si wengine, tunawazungumzia klabu ya St George ambao wao ndio mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ethiopia. Sasa bwana, kuelekea mtanange huo, kocha wa Simba Sports Club Zoran Maki amekwenda kutambulisha rasmi kikosi chake cha kwanza ambacho siku hii ya leo ndicho kitakachokwenda kuanza rasmi. Katika kikosi hicho golini yupo Aishi Manula, eneo la mabeki yupo Mohamed Hussein Tshabalala almaarufu kama Zimbwe Junior, yupo Shomari Kapombe Show Me The Way, yupo Mohamed Ouattara, huyu ni ingizo jipya, bila kumsahau Enoki Inonga katika hiyo safu ya ulinzi. Pia eneo la katikati ambacho kikosi cha Simba kinakwenda kumenyana na timu hiyo yupo Okla, yupo Victor Akpani, bila kumsahau Jonas Mkude almaarufu kama Nungu Nungu. Na katika eneo la mbele yupo Moses Phiri, yupo Agustino Okla, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza siku hii ya leo katika ile tamasha la Simba Day ambapo wataikaribisha klabu hiyo kutokea huko nchini Ethiopia. Na katika substitution yupo mchezaji Beno Kakolanya, yupo Israel Patrick Mwenda, yupo Gadiel Maiko, yupo Onyango, yupo Jonas Mkude, yupo Peter Banda, bila kumsahau Victor Akpan pamoja na mchezaji ingizo jipya akitokea katika nchi ya Serbia, si mwingine huyu ni mchezaji Dejan Djordjevic ambaye yeye ametambulishwa rasmi siku ya jana na leo atatambulishwa mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Hicho ndicho kikosi ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya St George kutokea huko nchini Ethiopia, ambapo kocha Zoran Maki amekwenda kuanza na mfumo wa 4-3-3 katika dimba hilo. Vipi wewe bwana soka, una maoni gani juu ya kikosi hicho pamoja na mfumo huo ambao kocha Zoran Maki anakwenda kuutumia katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya timu hiyo? Basi tuachie maoni yako katika eneo la comment. Pia usisahau kusubscribe na kuacha on notification ili uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu na matukio ambayo yanayojiri kila siku ulimwenguni kote, haswa katika upande mzima wa soka.